Sikiliza Crown FM 92.1, 92.1 Crown FM Dar es Salaam. Hii ni 92.1.
Yes bana, Crown Sports bado inaendelea kutrend kama picha ya Kobbie Mainoo pale Olympia Stadion nchini Ujerumani, Berlin, siku ya jana baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa na Uingereza wakawa wamekosa kombe la Euro mwaka 2024. Hiyo ni story ambayo tutakuja kukupa muda sio mrefu hapa, lakini nikukaribishe sana katika Crown Sports International. Mimi naitwa Rich Kiza, Mr. Body Faints, niko na Hans Rafael, bila kumsahau Joe Flair. Nikwambie hii ndio sehemu sahihi na nzuri kabisa ya wewe kupata habari za kimichezo za kimataifa. Bana, ndugu zangu,
Yes, tuko poa
Tuko vizuri?
Ya, tuko vizuri.
kabisa Loish.
Bana, mambo ni mazito sana lakini
Sisi mashabiki wa Spain tuna furaha kweli kweli.
bana, nakumbuka kwenye uchambuzi wa juzi Hans, tulikuwepo hapa na Alikamwe kama unakumbuka eh?
Yeah.
Yeah, nakumbuka Ali alisema atakuwa upande wa Joff, lakini wewe ulijitenga ukaamua kubaki kivyako.
Ukweli unajitenga na maji.
Yeah, na jana wanasema the best team won the game, kwa maana kwamba timu ambayo ni bora imeshinda mchezo, kwa sababu ukiangalia imeshinda mechi 7 mfululizo Hispania, mechi zote za Euro 2024. So kiuhalisia walikuwa katika season nzuri sana. Bana Joflea,
Naam.
tuko vizuri kabisa eh?
Ya, tuko vizuri.
Juzi tuliangalia mechi ya Al Ahly na Pyramids ambayo ilipigwa pale nchini Misri, na ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na wafidhina wengi wa mpira wa miguu.
Ya, kabisa.
Bwana, pamoja na kwamba Fiston Mayele alifunga, lakini yalikuja kutokea na mwisho wa siku timu ya Al Ahly wakapata ushindi wa goli 3-2. Licha ya kwamba bado Pyramids anaongoza ligi, lakini inaonekana dhahiri kabisa kwamba ushindani umeshakuwa mkubwa sana. Baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Ahly, kuna ishara gani kwa Pyramids kuelekea mbio za ubingwa wa nchini Misri?
Bado ubingwa uko kwenye himaya yao kwa sababu wanaongoza ligi kwa tofauti ya point 8, na ni point 8 ambazo Ahli wana faida ya kuwa na michezo minne mkononi, ambayo kama akishinda hiyo michezo yote atakuwa anafikisha idadi ya pointi 72, atakuwa akimzidi Pyramids kwa tofauti ya point 3.
Yes.
Na usisahau pia kwamba tarehe 22 ya mwezi huu wanakutana tena. Kwa hiyo Pyramids bado wanayo nafasi ya kuleta tofauti katika mchezo ambao unawahusu. Ni mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi, lakini tukio ambalo limelalamikiwa sana ni tukio la mkwaju wa penalty, penalty ya dakika 63 ambayo alipiga Hussein Abu Ali na alifunga magoli mawili na alikuwa man of the match.
Yes. Yes. Ambaye alifunga magoli mawili.
Ni penalty ambayo ililalamikiwa sana, na utakumbuka Pyramids pia walianza malalamiko ya mwamuzi kabla ya mchezo. Nadhani wiki kadhaa kuelekea kwenye mchezo walalamika wakiwa wanataka mwamuzi awe anatoka nje. Kwa hivyo matokeo ndio yaliisha hivyo kwa faida kwa
Na turudi kwenye hilo ambalo ulisema la muamuzi kutoka nje. Je, walifanikisha hilo au ilikuwa ni pendekezo tu?
si kuangalia rekodi mwamuzi alikuwa nani, lakini kikawaida Misri wamekuwa na huo utaratibu wa kuleta marefa kutoka nje hasa kwenye mechi za dabi zile. Sasa Pyramids kwa sababu wameongezeka nao kama timu nyingine kubwa, huwa malalamiko yao yanasikilizwa, lakini ni tofauti na ambavyo labda kungekuwa na pressure ya timu kama Zamalek ambao mara nyingi ndio huwa wanatiatia pressure ile. Kwa hiyo bado ligi iko kwenye ushindani wa timu hizi mbili na bado Pyramids wanayo nafasi ya kutoa ubingwa, sio kwamba kila kitu ni cha kukatia tamaa.
Tarehe 22 wanakutana tena Hans Rafael.
Yeah.
Wanakutana Pyramids na Al Ahly, na safari hii Pyramids atakuwa yuko nyumbani.
Yeah.
Possibility ya kuchallenge tena dhidi ya Ahly ikoje, kwamba wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu ni siku sio nyingi, kwa sababu leo ni tarehe 15. Je, inawezekana kwenye mchezo utakaofuata wakaleta ile challenge na waka maintain ile pace ya ubingwa?
Yes, Pyramid wako na timu nzuri sana this season na wako na winning mentality. Unaona hata mechi ya juzi jinsi ambavyo walicheza kibingwa sana. Yes, walikuja kufanya makosa dakika za mwisho wakapoteza mechi, lakini ni timu ambayo imecheza vizuri sana. Watu kama kina Hamdi Fathi, Lakey yule winga wao amekuwa na performance yeah, South Africa amekuwa na performance nzuri sana.
Fagri Lakey South Africa.
Fiston Kalala Mayele sasa hivi ni untouchable kweli kweli. So wako na hiyo timu ya kuweza kumsimamisha Al Ahly yani siku chache zijazo. Na ukitazama hata mechi ya juzi katika umiliki wa mchezo, Pyramid was a better side, kwa maana walimiliki 53% ukifanya comparison na Al Ahly wao wenyewe.
Yeah.
Lakini ukija kwenye total shots, utapata pia walikuwa na shots on target 3 katika ule mchezo, sawa na Al Ahly ambao pia nao walikuwa na shots 3, lakini off target walikuwa na shots 2. So inakuonyesha ni timu ambayo ilikuwa inafika na magoli yalipatikana. So ni mechi ambayo nadhani Pyramid atakuwa ana advantage kubwa ya kushinda. Kwanza atakuwa yuko nyumbani, pili atahitaji ku revenge kwa kile kilichotokea katika mechi ya kwanza, na atahitaji pia kuweka uongozi wake unajua kwenye ligi.
Yeah.
So ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na possibly Pyramid wanaweza wakaibuka na ushindi.
Kwa mtazamo
Yeah, na kwa issue ya referee aliyechezesha alikuwa ni Mhispania, Javier Rogers.
Kwa Mhispaniola. E bwana. Tuangalie pia Mayele, nani anaweza akamchallenge? Tuliona Wissam, huyu jamaa aliyefunga magoli ya Ahly huyu, magoli mawili. Ana magoli 11 nafikiri kwenye ligi.
Ya mpaka sasa hivi Mayele ana magoli 14 na anaongoza.
Ashraf pia. Awesome.
Wa pili ni Mohamed Salem. Mohamed Salem yeye anachezea Al Mokawloon Al Arab, amefunga magoli 12 sawa na Hossam Ashraf. Anayeshika nafasi ya nne ni Yo Anor, huyu ni mchezaji wa Ismaili, ana magoli 11. Wessam Abu Ali ulimtaja amefikisha magoli 10.
Ambaye alifunga magoli mawili, yes.
Kwa hiyo Fiston Mayele ana magoli 14 ambayo amefunga katika mechi, amecheza jumla mechi alizoanza ni 22 na amecheza mechi 27 kwa jumla, zingine 5 akiwa anatokea bench, na amehusika na magoli 19, matano akiassist na 14 akifunga yeye mwenyewe.
Wissam Abu Ali ni usajili mpya wa Ahly katika dirisha dogo kutoka is it Sirius?
Yes. Yeah.
Alitoka Denmark.
Yeah, Denmark. Yeah, Sirius.
Yes. Sio hiyo.
Yeah. Unaweza ukatazama mtu ambaye ameingia dirisha dogo ana mabao 10 mpaka sasa hivi, na timu yenyewe anayoitumikia ni Al Ahly, yani watu ambao wanajua jinsi ya kushinda. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya mchezaji ambaye anatakiwa kuchungwa zaidi na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu wewe umeanza msimu afu huyu kaingia dirisha dogo, sasa hivi kuna tofauti ya magoli 4. Ina maana huyu ni mtu ambaye ana wastani wa kufunga mabao mengi kweli kweli katika kila game.
Lakini Mayele pia ni kama alichelewa kuipata fomu yake hivi.
Sawa, lakini huyu ambaye ameingia sasa amebadilisha mazingira, kaingia Januari. Unajua kina Karaba ndo watu ambao walikuwa wanacheza Modeste, bado Al Ahly wakaona ni mtu ambaye hatoshi, wakaenda kumchukua Abu Ali, na amefanya vizuri pia kwenye CAF Champions League.
Yeah, kabisa.
So hata kwenye ligi tayari ana mabao 10.
Na rekodi yake ni kwenye mechi 18 na magoli 11 na assist 3.
I think
Kwa hiyo amehusika na jumla ya magoli 14 kwenye mechi 18.
Okay, sawa. Vipi lakini baada ya mchezo huu wa Ahly wamepoteza Geoff, kuna wataweza ku maintain ile speed yao kidogo? Fomu yao itakuwa vile vile kwa sababu walikuwa wamecheza michezo 17 hawajapoteza mchezo hata mmoja.
Ukiangalia mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mechi zinazokuja, kesho Ahly ana mechi dhidi ya Future, na baada ya hapo mechi nyingine wanacheza tarehe 22 ndio hiyo dhidi ya Pyramids. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Ahly ana pressure ambayo kuna aina fulani ya pressure ambayo anakutana nayo, kwa sababu hizi mechi zinakuja pia haraka haraka sana, hazimpi muda wa yeye kupata walau kupumzika. Kwa hiyo hata yeye anayo pressure. Na ukiangalia tofauti yao mpaka sasa hivi, Pyramids ametoka sare kwenye mechi 5, Ahly ametoka sare kwenye mechi 3, wote wamefungwa idadi sawa ya mechi. Pyramids ameshinda mechi 21, Ahli ameshinda mechi 19. Kwa hiyo bado safari ya ubingwa bado inaonekana inawaelekea Pyramids. Kama cha muhimu ni hii mechi inayokuja dhidi ya Ahli, wajitahidi na wao washinde au wamzuie.
Okay. Okay. Sawa sawa. Bana, tuachane na Afrika. Tuenzetu barani Ulaya kule nchini Ujerumani. Jana katika uwanja wa Olympia Stadium pale Berlin, uwanja wa timu ya taifa, uwanja wa taifa la Ujerumani, kuna nyasi zilikuwa zinatimka vumbi kweli kweli, Hans. Kulikuwa kuna shughuli nzito sana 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 sana. Hispania walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 mbele ya timu ya taifa ya Uingereza, mabao ya Nico Williams na Mikel Oyarzabal, lakini kwa upande wa Uingereza goli lilifungwa na Cole Palmer, lakini haikutosha. Bana, hii mechi bwana ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo nilifurahia kutazama fainali. Wanasema the best team won, sababu Hispania wameshinda michezo 7 mfululizo katika michuano hii.
7 out of 7
Yeah, 7 out of 7, yani 100% ya ushindi katika michezo 7. Siri ya mafanikio ya Wahispania, kikosi cha Luis de la Fuente ni nini hasa?
Ni jinsi ambavyo wanashirikiana. Nilizungumza juzi kwamba ukitazama Spain unaiona kabisa ni team, proper team.
Ndio.
Yani anaweza akatoka mchezaji mmoja akaondoka mchezaji wa pili na bado usione mapungufu, kwa sababu wanaoingia wote wanaingia kwenye mfumo. You see, kipindi cha kwanza Rodri amepata matatizo, ameondolewa, ameingia Zubimendi, hujaona mapungufu yoyote kwenye midfield ya Spain.
Yes.
Mechi iliyopita ya semifinal, bwana mdogo yule Normand hakuwepo, yule center back yeah, hakuwepo, lakini unamwona Nacho Fernandez alicheza vizuri.
Lenormand. Yes.
Dani Carvajal hakuwepo, Jesus Navas alikuwepo pia alicheza vizuri sana. By nature yule ni winga lakini alicheza vizuri sana kama fullback, kama fullback wa kulia.
Kama right back.
Jana wamerudi, yani huoni ule utofauti. So wanacheza as a team, ndo silaha yao kubwa sana, lakini niwapongeze zaidi Waingereza jana. Nadhani first half walicheza vizuri sana. Game plan yao ilikuwa ni nzuri sana. Kwenye makaratasi unaweza ukaona kama walikuwa wanacheza na back 3 Uingereza, lakini ilikuwa ni asymmetrical 4-2-3-1 ya kiufundi kabisa. Kwa nini? Southgate alijua hofu kubwa sana ya Spain ni wale watatu wa mbele, kwa maana ya Alvaro Morata, Yamal, lakini pia Nico Williams. Kwa hiyo alijua ukishatengeneza mpango mkakati wa kuwazuia wale watu watatu ni rahisi sana kuweza kuwazuia Spain, na alifanikiwa zaidi first half. Ndio maana nakwambia Uingereza wakiwa na mpira walikuwa wanaonekana kwenye asymmetrical 4-2-3-1.
Asymmetrical ndo ikoje hiyo, Hans? Unajua kuna watu kidogo limekaa kimahesabu sana ili jina.
Okay. Yeah. Umbo ambalo lilikuwa linatengenezwa, fullback mmoja alikuwa anabaki na masenta back wawili, inatengenezwa back 3 ya uongo. Afu fullback wa kushoto Luke Shaw anapewa uhuru wa kuoverlap kwenda mbele, lakini Kyle Walker anabaki anakuwa kama center back. Lakini ukimtazama John Stones na Marc Guehi wote wanabaki.
Maguire.
Kwa nini? Uingereza walihitaji kuwa match wale washambuliaji watatu wa Spain, yani kuwa man to man, yani kuwakaba kwenye man to man, kwa maana William anatembea sana, Nico ana kasi kweli kweli na skills zake zimejaa. Nachokutaka we Kyle Walker sio kuoverlap ukamwacha Nico peke yake.
Yes.
Nahitaji uwe naye muda wote, man to man marking. Sihitaji atembee. Na first half kiukweli alifanikiwa kwa asilimia kubwa. Nachokitaka wewe Marc Guehi, nahitaji utembee na mtu mmoja anaitwa Alvaro Morata.
Ya bwana
Popote atakapokwenda make sure uko naye. You see, lakini ukimtazama pia John Stones, Lamine Yamal ni wa kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni 3 versus 3. Na kiukweli Spain first half wali struggle sana kuweza kuifungua defense ya England.
ya Uingereza.
Sasa alichokifanya De La Fuente kipindi cha pili wakati wanarudi, alishajua mtego ambao umefanyika kwamba bwana, watu wangu watatu wa mbele wamewa match kwenye man to man marking. Nachotakiwa ni kutegua mtego na kumfanya Nico Williams awe free kufanya zile movement zake. So alichokifanya ni kumfanya Yamal aingie ndani upande wa kulia, anacheza kama namba 10 wa uongo. And then alichokifanya ni kumpandisha Dani Carvajal. Dani nahitaji muda wote huo una overlap kuwa na Luke Shaw. And then Wed Yamal najua utafanyiwa marking sana na Marc Guehi. Dani Olmo nahitaji uende upande wa John Stones.
You see?
Yes.
And then Nico Williams utakuwa na uhuru wa kuingia ndani. Ndicho kitu ambacho kimetokea. Ukitazama movement ya Yamal, anatokea upande wa kulia, ameingia ndani kwenye zone 14, kaweka pass. Dani Olmo kafanya fake movement ambayo ilimpoteza Kyle Walker, Nico kapitia kafunga goli. Mtego ukawa umeteguliwa. Anachokifanya ni nini Southgate? Ni anagundua kwamba tactically inatakiwa kubadilika, kuna vitu haviko sawa. Kwenye makaratasi jana Jude Bellingham first half kuja mpaka dakika ya 70 alikuwa anatokea pembeni as a winger. And then ukimtazama Phil Foden ndo mtu ambaye alikuwa kwenye zone 14 kama namba 10.
Yeah, hata niliona kwa Bellingham ni kama alikuwa anamsaidia Luke Shaw ule upande wake kidogo.
Alikuwa pembeni. Sasa huwezi kuipata the best out of Jude Bellingham kama unamweka pembeni. Jude ana enjoy zaidi kushuka kwenye zone ya 11 aungane na wale namba 6 wakati timu inajenga mashambulizi. Jude aende kwenye final third afunge magoli. Sasa kitendo cha kumweka pembeni unakuwa unamlimit. So alichokifanya ni kumuondoa Kobbie Mainoo. And then anatoka kwenye hiyo asymmetrical 4-2-3-1 anakwenda kwenye 4-3-3. Kwa maana gani? Declan Rice utasimama kama single namba 6. Afu mbele nitakuwa na namba 10 wawili, kwa maana ya Cole Palmer na Jude Bellingham.
Okay. Na Jude.
Pale pale Uingereza unaona wanauchukua mchezo, wana dominate, wana create nafasi, Jude ana set, Cole Palmer anafunga goli. Ilikuwa ni sabu ya kiufundi ambayo pia ilileta
Ya kiufundi ambayo ili work out. Yeah, okay.
Tena ndo sabu ambayo pia ilikuja kufanywa na Spain.
Mikel Oyarzabal
Oyarzabal anaingia one movement as a number 9, unajua movement lazima ufanye kama zile pale, timing yake, jinsi ambavyo alitap in mpira, goli.
anaweka chuma. Yeah.
Kwa hiyo mechi nadhani imeamuliwa zaidi kipindi cha pili, kwa sababu makocha wote walicheza zaidi kichwani. First half ilikuwa ni game ya kawaida zaidi, lakini second half watu waliumiza sana vichwa makocha, na mwisho wa siku mshindi amepatikana.
Yeah, okay. Okay, Geoff Lea amezungumzia kuhusiana na setup ya goli la pili, na tunapozungumzia setup ni kile ambacho kimefanywa na wachezaji mpaka lapatikana bao. Assist ya Marc Cucurella inaweza sio story sana, lakini tuzungumzie superb performance ambayo ameonyesha kwenye Euro hii, lakini pia tuzungumzie kile ambacho alikizungumza Gary Neville, gwiji wa Manchester United, kwamba pengine uwepo wa Marc Cucurella kwenye timu ya taifa ya Hispania kunaweza kukawa chanzo chao kutokupata mafanikio kwenye Euro hii, lakini ameprove tofauti na mwisho wa siku ni moja kati ya chachu ya mafanikio.
No, unajua ambacho Hispania wamefanikiwa ni kuondoa roles za watu binafsi. Wamefanikiwa sana kutengeneza timu. Na ukiangalia kwa mfano wa wachezaji walioishindia Spain Euro, wengi wao si nyota kwenye klabu zao. Of course wapo exceptional players, Lamine Yamal, Nico Williams, hawa ni exceptional players ambao wanaweza wakaingia sehemu yoyote, lakini the majority wa mtu kama Rodri pia, the majority ya Spain ya sasa hivi ni wachezaji wa kawaida ambao unaweza kuona nguvu yao collectively zaidi ya individually. Kwa hiyo na hii ni unaweza ukaipata kutokana na kocha kuwa anaweza kufanya namna hiyo. Gareth Southgate mimi wanamtetea, lakini kuna wakati England inasuffer kwa sababu ya limitations zake. Kwa hiyo makocha wengi wa kawaida tu wangeweza kufanya maamuzi sahihi na aina ya wachezaji alionao Gareth Southgate.
Okay, lakini turudi sasa kwenye kile ambacho nimekiuzungumzia pengine.
Ukiangalia kwa mfano ya ndio nakokuja huko. Kauli ya Gary Neville imetokana na hivyo kwamba yeye aliwa single out wachezaji wa Hispania. Yaani alimwangalia kila mchezaji katika upekee wao. Kwa hiyo hakuzingatia kwamba unajua kila mchezaji akileta 50% kwenye timu hiyo
Ni asilimia nyingi sana.
ni asilimia nyingi ya kukaribia kushinda. Lakini kama kila mchezaji akileta 50% individually, 50% ambayo haina synergy na mchezaji mwenzie, matatizo ndio yanakuanzia hapo. Kwa hiyo utagundua kwamba kwa mfano mtu kama Harry Kane hakuwa kwenye form sana anavyoonekana. Mtu kama Jude Bellingham alikuwa anaonekana anafanya kazi nyingine ambayo ni ngumu sana kuliko ile aliyozoea kuifanya akiwa na Real Madrid.
Okay.
Na shida nyingine kubwa ya Gareth Southgate ni kwamba ameshindwa kuipa England dimension tofauti. Ukiangalia Hispania hii imeondoka kule kwenye tikitaka. Yaani haiko kule kwenye tikitaka, wanacheza direct football ambayo
Na hii imetokana na kuchange kwa mpira wa miguu, ni kocha mwenyewe amekuja na falsafa yake.
No, sio kubadilika kwa mpira wa miguu, ni wachezaji walioko available.
Okay, kwamba wachezaji hawaishi tena katika zile falsafa za zamani.
Huna kama unakumbuka Unakumbuka vizuri mwaka 2010 kwenye fainali ya Euro, Spain walikuwa wanaingia bila kuwa na mawinga kama hawa unaowaona wa sasa hivi kina Lamine Yamal pamoja na Nico Williams.
Nico Williams walikuwa wanatumia viungo.
Ni kwa sababu walikuwa na viungo wengi. Kwa hiyo wanaua wingi, wanakuua katikati ya uwanja kwa sababu ili kumaccommodate mtu kama Xabi Alonso, Andres Iniesta na Xavi Hernandez katika timu moja.
Yeah.
Sasa hivi hawana wachezaji wa namna hiyo. What do they do? Una adapt kulingana na wachezaji ulionao.
Okay.
Sasa England wao wana wachezaji bora individually kuliko Hispania. Ambacho tu wamekosa ni kocha ambaye anaweza akaunganisha vile vipaji vyote kwa potential ya timu. Na kwa bahati mbaya, unless labda FA waamue kwamba Gareth Southgate sasa imetosha, tunataka kuona kitu cha tofauti, outcome itakuwa ni hii, kwa sababu hii ni tournament nyingine. Kwa mfano wakati anakuja Southgate kwa mara ya kwanza mwaka 2018, tournament yake ya World Cup ilikuwa na mafanikio sana. Style ya kucheza, ukiangalia kwa mfano England walivyokuwa wanatumia set pieces, lakini jana kipindi cha kwanza tu peke yake Spain walikuwa na kona 6, England walikuwa na kona 1. Timu ambayo ina Jude Bellingham, ina Harry Kane, ina Marc Guehi, ina chana Phil Foden, ina huyu nani huyu Declan Rice, John Stones.
Phil Foden.
Hapo unazungumza wachezaji wa tano ambao ni 6 foot and above.
Warefu.
Unapigaje kona moja tu kipindi cha kwanza? Kwa hiyo kuna kitu ambacho England wanakosa kutoka kwenye bench la ufundi, na ni system ambayo inaweza ikaendana na uwezo wa wachezaji, kwa sababu wachezaji wa kila aina England inao. Kama unataka wachezaji wa build up, ndio wao kina Sancho hapo, skillful players. Kama unataka wachezaji wa kukupa direct football, ulikuwa na Marcus Rashford, kina Jarrod Bowen, kina Cole Palmer.
Yes.
Kwa hivyo all England wanachohitaji sasa hivi ni kocha tu ambaye anaweza kufanya kazi nyepesi ya kutengeneza timu ambayo ina a proper plan A na a proper plan B. Kwa mfano,
Kwa hiyo kiufupi sasa hivi upo umeweka wazi kwamba haukubaliani na yani haukubaliani na plans za Southgate na unaamini kwamba Uingereza unapaswa kuwa na manager mpya.
no, si tuelewane vizuri muktadha ninaozungumzia. Mimi na appreciate Gareth Southgate kwa sababu ameipeleka England mbali kuliko makocha wengine wakubwa kuliko yeye. Lakini mahali ambako England imefikia ambako hajatoa taji hata moja, nadhani kuna ushahidi mkubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo ndio itakuwa legacy yake. Na tunatamani tungeamini kwamba hii ni bahati mbaya tu, yani haijatokea tu. Na kweli kwa aina ya wachezaji ambao England wanao, just imagine wamekuja kwenye Euro hawana James Maddison, Jadon Sancho, Marcus Rashford. Kuna wachezaji wengi ambao na kuna wengine wanazidi kuongezeka, wanazidi kuwa bora, hawa kina Kobbie Mainoo, they'll get better, fine. Lakini lazima FA iangalie kwamba sasa hivi England ina produce wachezaji wa aina gani, na huyu kocha waliye naye ana ukaribu kiasi gani na ku perfect system ambayo inaweza ikawapa wachezaji hawa uwezo. Kuna wachezaji wengi, mwangalie mtu kama Mason Greenwood.
Okay.
Hawa ndio wachezaji ambao England inao sasa hivi.
Okay, sawa sawa. E bana Hans, wakati anazungumza hapo Geoff ni amemgusia Phil Foden, lakini na muongeza pia na Harry Kane.
Yeah.
Of course ni wachezaji muhimu ndani ya timu zao na ni wachezaji muhimu pia vile vile kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza, lakini kwa msimu huu kwenye Euro inaonekana outcome yao sio kubwa. Hawajawa na ile season nzuri sana ya Euro. Mtu kama Phil Foden michezo 7 hajatoa assist, hajafunga bao na anaanza kila mchezo. Sijajua mwalimu anakuwa anaona kitu gani, lakini pia wakati huo huo Harry Kane pia anaanza, lakini unaona bado anakuwa anabanwa sana. Wakati huo nje kuna Anthony Gordon, kuna Ollie Watkins, kuna Ivan Toney, Eberechi Eze ambao hawa pia wanaweza kaingia wakapata nafasi. Hans, wewe kwa upande wako una lipi la kusema? Je, hawa wengine ambao walikuwa benchi wangepaswa kupata nafasi mbele ya hawa tuweze kuona nao pia wana kitu gani?
I think Cole Palmer alideserve nafasi kubwa kuliko Phil Foden. Yes, Phil amekuwa na msimu bora sana, amekuwa mchezaji bora wa EPL, performance bora sana, lakini kimsingi katika mfumo wa Southgate hakuwahi kufit in. Sio msimu uliopita, sio World Cup, sio lini. Phil Foden hakuwahi kufit in.
Kwa nini hajafit? Kwamba mwalimu hajajua namna kumtumia.
Ndio maana unaona mpaka anaenda kufanya mabadiliko, mara Jude anamweka pembeni, Phil Foden anamweka jana ndani.
Mara Saka wing back
Yani anajaribu kila aina ya mbinu lakini vitu bado havikai.
havifanyi kazi.
I think na mtu sahihi ambaye anajua kumtumia Foden ni Pep Guardiola. Na Foden amekuwa anacheza zaidi ndani. Yani Utakuta yupo Rodri kwenye namba 6, afu Foden na KDB ni namba 10 wawili.
Yes.
Namba 10 wawili, kwa sababu Foden anapenda zaidi kudribble, aingie ndani, afunge magoli kwa namna hiyo, aende pembeni afanye decoy movements, a create kutokea huko pembeni, anafanya hiyo kazi. Lakini uwepo wake kwenye kikosi na Jude Bellingham umeonekana kabisa kutoweka out. Na jana amewekwa ndani acheze kama namba 10, bado ameshindwa kuperform vizuri. Na mbaya zaidi hata Jude Bellingham kutokea pembeni naye hakuwa na performance nzuri, na hususa first half hakuperform katika ile level ambayo tunaijua, mpaka pale ambapo aliingizwa ndani kwenye 4-3-3 ndo tuliona sasa anaanza kuonesha makali yake.
Yakuwa na performance nzuri pia vile vile.
Kwa hiyo nadhani kimsingi Southgate alistahili kumwamini zaidi Cole Palmer, kwa sababu Palmer amekuwa na msimu bora sana, lakini Palmer naye ni aina ya mchezaji ambaye ni kiraka, yani popote anakupa. Palmer unaweza ukamweka wide akakupa, Palmer unaweza ukamweka ndani as a number 10 akakupa. Tunaona jana alivyoingia akampa matokeo, lakini kwa sababu Foden amefanya vizuri zaidi msimu uliopita, amekuwa mchezaji bora, basi ndo mtu ambaye amekuwa anaanza.
Okay.
Yeah, like kwa Harry Kane, Harry hajawa na mashindano bora, ya hakuwa na mashindano bora sana, na I'm so sorry for him kwa sababu ni kama ana allergy na vikombe kwa sasa.
Harry Kane. Tournament nzuri.
Yani
Unajua kuna mtu jana ameandika Harry Kane, Harry Kane nakuita mara tatu. Wewe sijui umelaaniwa. Yaani imeshaanza kuwa sasa kama ndio reality ya Harry Kane.
unajua kila mtu alikuwa anazungumza okay, Spurs si aina ya timu ambayo inaweza ikampa ubingwa. Okay, amekosa mpaka FA, amekosa mpaka Carabao, amekosa mpaka EPL. Basi nenda Bayern Munich ambayo imechukua ubingwa mara 11 mfululizo.
Na kuchukui tena.
Amekwenda kule hata DFB Pokal imemshinda. Yaani kitendo cha yeye kutua Bayern Munich ndo hata hilo kombe la DFB hamna. Kombe ambalo wamechukua msimu 11 mfululizo la ligi hakuna. Huko kwenye Euro umezungukwa na Jude, una Declan Rice, una Kobbie Mainoo, una Kyle Walker, una Luke Shaw. Ulikuwa unahisi ndo muda wa Harry Kane kuweza kunyanyua kwapa. Lakini ni kama bahati haiko kwake na vikombe. Sasa sijajua inakuwaje, na hii ukiona inaanza kumkata hata yeye mwenyewe kichwani.
Anaanza kuhisi hivyo pia vile vile.
Anaanza kuhisi hicho kitu kama kinamsumbua. So I don't know, lakini ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana ambaye amefanya makubwa sana kwenye mpira wa miguu. Yes, amekutana na maswaiba. Harry ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana gundu na mwezi wa 9, kama mtu ajui hii historia.
Yeah.
Akiwa na Spurs, kila itakapofika mwezi wa 9 lazima aumie. Yaani kila mwezi wa 9 lazima aumie. Mpaka alipokwenda kukutana na Dr. Alejandro Aroliaga, huyu ni kutoka Spain, ndo mtu ambaye alimweka sawa. So
Alimfanyaje?
alifanya matibabu yake anavyojua yeye. Nadhani ukifuatilia vizuri interview za Harry Kane alikuwa anazungumza, akawa anamshukuru Aroliaga. Amewahi kuahidi mpaka kumpa nusu ya utajiri wake kwa sababu anasema aliokoa maisha yake Dr.
Du.
Alejandro Aroliaga. So ule mkosi wa kuumia kila mwezi wa 9 uka umeondoka. Sasa mkosi unaonekana ni yeye na vikombe. Sasa sijajua atarudi tena kwa Aroliaga au ataenda.
Lakini pia tukumbuke pia Messi, kuna kipindi watu walikuwa wanasema ana allergy na makombe ya timu ya taifa, lakini kuanzia 2021 mpaka sasa hivi ameyakusanya ya kutosha. Pengine tusubirie kuanzia mwakani au mwaka 2026 anaweza akaja na chochote, akapata chochote.
Messi alikuwa anapata kwa klabu.
Lakini Harry Kane hapati kote.
Yaani yeye ni ukame kote kote.
Lakini kwa kumtetea, kwa mfano kwa kesi ya Bayern Munich, yeye Harry Kane alitimiza wajibu wake, ni wengine ndio walimwangusha. Shida
Hata Tottenham pia alikuwa anatekeleza majukumu yake vile vile.
pale Tottenham unaweza ukajenga hoja kwamba yeye pia kuna nyakati ambazo alikuwa, zile nyakati muhimu zile, labda alikuwa peke yake peke yake sana, so it goes both ways kwamba kuna lawama za kwake yeye na kuna lawama za timu, lakini kwa kesi ya Bayern Munich ni wenzia ku compliment kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Okay. Sawa sawa, lakini tukiachana na hapo kwa Harry Kane na makombe, tangu kuanza kwa mwaka 2023 Rodri ameshinda mataji 8. Amechukua ligi 2, amechukua kombe moja la FA, amechukua ligi ya mabingwa, amechukua Super Cup, amechukua kombe la dunia la klabu mara moja, lakini pia amechukua mashindano ya Euro mara moja, na inaitwa ligi ya mataifa ya Ulaya inaitwa UEFA Nations League.
UEFA Nations League.
Lakini pia amekuwa mchezaji bora wa Champions League 2022-23, Mchezaji bora wa msimu 2022-2023, lakini pia akichukua kombe mwaka 2023 la kombe la dunia kwa vilabu, lakini pia vile vile amechukua tuzo ya mchezaji bora wa Euro mwaka 2024. Tuanzie hapo kwenye hii tuzo ambayo ameichukua Rodri. Kuna wachezaji wamefanya vizuri sana, Fabian Ruiz, sijui Dani Olmo pia wametajwa huko vile vile. Kwanza alistahili hii tuzo?
Ya, amestahili as long as ametoka katika timu ambayo ndio imetwaa ubingwa, timu ambayo imefanya vizuri na yeye ndio alikuwa center katika mradi ule wa timu ya taifa. Pamoja na yale tunayoyasema kwamba hii ilikuwa ni timu, lakini bado huwezi ukaondoa umuhimu wa baadhi ya wachezaji binafsi akiwemo Rodri, huyo Fabian Ruiz uliyemtaja, mkongwe kama Jesus Navas. Kwa hiyo kwa kigezo hicho amestahili. Mimi siku zote huwa ni mtu ambaye sio muumini sana wa hizi tuzo binafsi kwa sababu huwa zinazungukwa na vitu vingi, zinazungukwa na favoritism nyingi.
Kwa nini?
Kwa mfano mimi ningepeleka tuzo hiyo kwa Fabian Ruiz, lakini watu wengine wameona Rodri. Kwa hivyo mara nyingi huwa hakuna vigezo vile ambavyo mnakubaliana wote kwamba bwana, kwa kigezo hiki huyu amestahili, kwa kigezo hiki huyu hajastahili. Kwa hiyo always kuna room for controversy, kuna room ya kuuliza kwa nini ya kuwa huyu, kwa nini amekuwa huyu. Kwa hiyo kwangu mimi siku zote huwa nimejiondoa kwenye tuzo binafsi, anaichukua na achukue tu.
Kwa upande wako Hans, unadhani Rodri alistahili kuchukua hii tuzo ya mchezaji bora wa tournament?
Well, nadhani nilikuwa nazungumza hapa wiki iliyopita kwamba ichukue ile timu nyofoe Rodri, inawezekana ukaanza kuiona Spain ya tofauti. Mtu mwingine ataniambia okay, mbona jana alipoumia Spain walicheza vizuri? Aliyeingia pia ni nani? Ni Zubimendi ambaye pia anahitajika na Barcelona, naye ni moja kati ya viungo wazuri sana. Lakini kabla hajatoka, tazama movement za Rodri, jinsi ambavyo Spain wanajenga mashambulizi, movement zake anavyoshuka katikati ya masenta back wawili, anatengeneza back three ya uongo, analeta balance wakati timu inajenga mashambulizi. Spain wanapohitaji kucontrol mechi yoyote, basi wanatarajia miguu ya Rodri iongee zaidi. Lakini tazama zaidi jinsi ambavyo wanafanya pressing wao Spain. Mara nyingi sana wachezaji wao watano wa mbele huwa wanakwenda kufanya high pressing. Eneo la katikati linakuwa liko wazi kweli kweli. Mipira inayopigwa, Rodri ndo mtu wa kwanza kwenda kufanya hizo tactical foul. Foul za kiufundi, atakukata, atakuchelewesha.
Okay.
So anafanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vina protect Spain, na wakihitaji kucontrol mpira mechi, yeye yuko pale ana control game jinsi ambavyo anataka yeye. Upatikanaji wake uwanjani, commitment yake uwanjani ni kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani sina mashaka na Rodri kutoa hii tuzo, kwa sababu kila mtu anayejua mpira wa miguu anajua kazi ya Rodri uwanjani. Yes, wachezaji wengi wameperform kama alivyozungumza Jeff. Fabian Ruiz alikuwa na mashindano bora sana, Marc Cucurella pia alikuwa na mashindano bora sana, lakini nadhani Rodri ni another level.
Lakini kuna watu wameshaanza kusema jamaa apewe Ballon d'Or au waingie kwenye ile top 3 ya Ballon d'Or. Kwa upande wako unaonaje?
Kwa msimu uliopita
Kwa sababu ushindani ni mkubwa na bado kuna watu bado hawajaelewa nani ambaye anapaswa kuchukua hii tuzo, kwa sababu wachezaji wengi wameperform last season.
kwenye nomination lazima atakuwepo, kwenye ile top 3 lazima atakuwepo, lakini tegemea Jude Bellingham, tegemea Vinicius Junior, kwa sababu hawa wametoa ubingwa wa ligi, wametoa Champions League, na Jude Bellingham pia kaisaidia timu yake kufika finali. Umeona kuna karibu mechi tatu ambazo amekuwa man of the match kwenye hii tournament, na assist kadhaa na magoli kadhaa.
Yes.
So inawezekana Jude ana hapa handi kuliko Rodri, au kimtazama Vini naye ana ubingwa wa Champions League ambao Rodri msimu uliopita hakuwa nao. Kwa nadhani hao wawili wote wana vigezo sawa vya kumpita Rodri. Yes, amechukua ubingwa na Man City, amechukua ubingwa na Spain, lakini nadhani Vini na Bellingham kuna namna wameachieve zaidi.
Anasema Hans hapa Geoff kwamba anadhani of course ataingia kwenye nomination, lakini kuchukua tuzo ni kitu ambacho kwake hakipi sana kipaumbele.
Yeah, hata mimi nadhani tuzo ya Ballon d'Or inafaa kabisa kwenda kwa Jude Bellingham kwa sababu yeye ndio amekuwa na impact kubwa kwa muda mfupi zaidi. Unajua, ukiangalia Rodri anachokifanya sio kwamba anafanya kitu kidogo, lakini ukipima jinsi ambavyo Jude Bellingham ametoka Borussia Dortmund Kama angekuwa na msimu wa kawaida tu ambao amefunga goli 5, assist 3, ungekuwa ni msimu okay kabisa, hamna mtu ambaye angeongea.
Yes.
Lakini angalia impact yake, anakuwa top scorer sijui wa pili wa tatu kwenye ligi ya Hispania. Angalia ambavyo utofauti tu ule wa pressure.
Anahusika kwenye eneo la kulinda pia, ni mtu ambaye yuko vizuri defensive.
Yes, angalia pressure kabla hatujafika huko. Angalia pressure ambayo inahusika kwenye kuichezea Real Madrid. Ni pressure ya tofauti kabisa na Borussia Dortmund, ni pressure ya tofauti kabisa na ya kule Birmingham, hiyo bei unayoisema.
Na pressure, price tag vile vile.
Lakini zaidi ya hapo Jude Bellingham pressure nyingine alionayo ni Muingereza. Unajua Waingereza yes wanamulikwa kitofauti.
Wanamulikwa sana.
Kwa mfano Jude Bellingham kuna watu wanamchukia tu kwa sababu yeye ni Muingereza. Bas. Ukiangalia jinsi ambavyo watu wana microanalyze matukio yake. Kwa mfano Jude amekuwa na tabia ile, kwa mfano timu yake ikishinda ana tabia ya kwenda kuwapeti wachezaji wa timu pinzani hivyo.
Kumotivate wengine.
Kuna watu wanamchukia kwa sababu hiyo.
Ah, okay.
Why do you think? Kwa sababu ni Mwingereza, kwa sababu hiki ni kitu ambacho karibu kila mchezaji anafanya. Lakini kumsingle out Jude Bellingham kwamba ukitafutia hicho sababu kwamba anafanya hivi kwa sababu ni mjivuni, inatokana na nationality yake. Kwa hiyo ambacho amekifanya Jude ni kikubwa, hasa ukizingatia kwamba ni msimu wake wa kwanza. Rodri yuko kwenye environment ambayo ina utulivu zaidi, it's more settled. Man City kila kitu kiko sawa, timu ya taifa ya Hispania kila kitu kiko sawa. Lakini zaidi ya hapo kuna good PR nyuma yake. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo perceptions zinatengenezwa. Sawa. Kwa mfano Rodri ametengenezewa perception nzuri. Unadhani zile story kwa mfano kwamba hana social media, hana tattoo, hazimfanyi mtu kuwa special kuliko watu wengine.
Hana social media, hana tattoo, sijui ni msomi amesoma chuo.
Sawa. Do you want to tell me Rodri ambaye hana tattoo yeye ndio sio muuni, muuni ni Messi ambaye ana tattoo kila sehemu mpaka kwenye unyayo labda? Hapana. Hayo ni maisha yake binafsi. Yaani wewe kutokuwa na tattoo doesn't make you any special. Mbona watu hawamheshimu Ronaldo kwa sababu hana tattoo? Na yeye Ronaldo hana tattoo. Na tena anasema ni for good reasons tu kwamba yeye huwa kila mwaka anachangia damu.
Anachangia damu.
Kwa hiyo lakini ukimsikia mtu ambaye ni team Messi anamzungumzia Ronaldo, hicho kigezo cha kuwa na tattoo sio sifa. Lakini kwa Rodri kinakuwa sifa. Ndio maana nakwambia Rodri ni mtu salama, yuko kwenye settled environment, he is Spanish, hana makuu, anaishi vizuri.
Kwa sifa.
Lakini Jude Bellingham ni mweusi, ni Mwingereza, msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo I feel kwamba kwa sababu hizo anastahili tuzo ya Ballon d'Or kuliko Rodri ambaye yeye tayari kuna vitu vingi vinakwenda upande wake.
Okay, sawa. Tuzo ya Ballon d'Or anasema Geoff Lea hapa kwamba inapaswa kwenda kwa Jude Bellingham na sio Rodri, lakini haumweki hata top 3 Rodri.
Mimi hata top 5 simweki.
Ha?
Ha? Kwa nini?
Nitaweka watu wengine ambao naona wanastahili.
Hebu tuwaweke hapo sasa hivi kama utakuwa uko vizuri kuwataja.
Nitamweka kwangu mimi kwa mfano mtu kama Dani Carvajal anatakiwa aingie kuliko Rodri kwa achievements tu za msimu huu.
Yeah. Okay.
Wachezaji kwa mfano wa Real Madrid walioko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Spain, they deserve kuliko kwangu mimi kuliko Rodri.
Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba Nacho
Kwa mfano Nacho ana deserve kuliko.
Yeah. Yes. So, mtu abebe La Liga, abebe Champions League. Sawa, kabeba kombe la Euro. Aje kuzidiwa na mtu kwa sababu anapiga pasi tu Man City pale.
Okay, tuangalie individual performance ya Rodri.
Oh. Ha?
Unaweza ukaicompare na Nacho Fernandez au Dani Carvajal msimu uliopita.
Hao wote wanawazidi kwa sababu wamechangia timu yao kubeba Champions League. Yaani haiwezi kufananishwa na mtu ambaye kachangia ligi tu ya England na Euro. Kuna wenzio wamebeba 3 trophies, yeye kabeba 2. Kwa hiyo kwangu mimi siku zote kwenye tuzo kama hii naangalia kile ambacho mtu ameshinda, kile ambacho mtu amesaidia timu yake kushinda. Na kuna watu nawaweka mbele ya Rodri.
Unaweza ukashinda lakini okay, sawa, lakini hamna tatizo. Tumalizie katika mchezo huo wa siku ya jana. E bwana, kumbe Luis de la Fuente amechukua ubingwa wa Euro na under 19 2015, akachukua Euro ya under 21 2019 na akachukua Euro 2024 siku ya jana. Na kizuri au cha kufurahisha zaidi ni kwamba Unai Simon na Mikel Merino, yule jezi namba 6 aliyeingia jana, walikuwa katika kila kikosi ambacho yeye amechukua ubingwa nacho.
Yeah.
Kuna faida gani kuwa na mtu wa namna hii ambaye amepita katika ngazi hizi na mwisho wa siku anakuja kukupa mafanikio?
De La Fuente analijua vizuri soka la Spain. Anajua misingi yake, anajua quality ya kila mchezaji, anajua demand ya taifa wanataka nini, na kama taifa aina yao ya uchezaji ni ipi. Ndio maana imekuwa ni rahisi sana kwenda kuwaunganisha hawa wachezaji na kupata mafanikio. Nina uhakika hii timu kama ingekuwa na mtu kama Southgate, sidhani hata kama ingefika quarter final Spain hii.
Eh?
Labda hata
Nakwambia ukweli.
Ingekuwa na mtu kama Southgate
wasingefuzu.
Ndio.
isingefika robo finali.
Isingefika robo final.
Hans, mimi nafika mbali zaidi, labda wasingefuzu hata mashindano yenyewe.
Spain ya sasa hivi.
Hebu yani kwamba Hispania ingekuwa na mtu aitwa Gareth Southgate kama kocha wao, wewe unasema wasingefika robo finali.
So kiukweli, yeah.
Huyu anasema kwamba wasingefanikiwa hata kufuzu michuano hii ya Euro.
Yani man management ya De La Fuente ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Afu ni moja kati ya hao mataktisha ni wazuri sana. Imani ya kumwamini mtu kama Lamine Yamal na Nico kwamba mtacheza dakika zote katika mechi 7, maybe nitakuwa nawapumzisha dakika 85, 89. I say hiyo imani ni ya kiwango cha juu sana.
Ya kiwango cha juu. Na unavyosema hivyo unamaanisha Palmer angekuwepo pale Spain angecheza.
Ya kiwango cha juu sana. Aha. Bro, unajua ukitazama jina la mchezaji mmoja mmoja wa Spain ukafanya comparison na England, unagundua kwamba England wana kikosi kizuri sana kuliko Spain.
Na hichi ndo kila siku anachokisema Geoffrey hapo.
Lakini wamekosa mtu sahihi wa kuweza kuwapa mafanikio kama De La Fuente. Yaani De La Fuente amechukua wachezaji wengi wa kawaida, amewaunganisha, wamekuja kuwa hatari zaidi. Ndio maana leo unamuona Jesus ya Navas anaingia uwanjani ana perform katika hali ya juu sana. Kila mtu anamsemaga Nacho Fernandez, lakini kwenye timu ya De La Fuente ni moja kati ya wachezaji hatari sana.
Na muhimu.
Umeona eh? So ina depend na uwezo wa mwalimu. De La Fuente ni kocha mzuri sana na amefanikiwa katika hilo. Ndio maana juzi nilikuwa na ushujaa wa kusema Spain wataiteketeza England kwa sababu wanacheza kitimu zaidi. Ukitaka kubaini hili, tazama ile Chelsea ambayo ilienda kuchukua Champions League ya Thomas Tuchel.
Yeah, okay.
Ametoka kocha alikuwa ni nani?
Frank Lampard.
Yeah, Frank Lampard, yeah.
Frank Lampard. Alikuwa analalamika wachezaji wabovu, wachezaji hawawezi kufitini kwenye mfumo wake, hawampi anachokitaka. Wale wale wachezaji Thomas Tuchel amewaunganisha, wamekwenda kuchapa vikosi vyote ambavyo vilikuwa ni bora. Man City ambaye kipindi kile ni wa moto, ana wachezaji wazuri katika kila eneo, kapigwa na Chelsea, Madrid, Atletico Madrid, PSG, hao wote walikuwa na vikosi vizuri sana kuliko Chelsea.
Mechi tatu.
Lakini alichokifanya Thomas Tuchel ni kuunganisha wale wachezaji kuwa kitu kimoja na kucheza as a team. Performance inakuja. Kwa De La Fuente pia naye amefanikiwa katika hilo.
Sawa sawa, De La Fuente amefanikiwa katika hilo, ndio maana kile ambacho amekifanya hivi sasa ni kitu kikubwa sana. Tukukumbushe kwamba hii ni Crown Sports, Crown Sports International. Tunajua kabisa unatusikiliza vizuri kabisa kupitia frequency za 92.1 Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani, ambao mnatuma jumbe zenu. Naona Benny Van Dijk unasema kwamba Wijo Flair hatumuelewi kabisa, unaachaje kumweka Rodri kwenye top 5 yako? Uko sawa kweli? Lakini huyo anasema kwamba
Sasa kwa nini siko sawa? Yaani
oh.
nataka nikuulize kitu kimoja, Rich.
Ndio.
Mwaka 2010 kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Diego Milito.
Ndio. Yes.
Hans, nadhani unakumbuka.
Anafaa na Rambo sana yule jamaa.
Diego si Argentina?
Argentina alikuwa Inter Milan.
Kulikuwa kuna sababu gani kwa nini Diego Milito hakuingia kwenye top 20 ya Ballon d'Or?
Inter Milan.
Si ndio hivyo sasa, kila mtu anamgezwe.
Okay. Kwa nini?
Manake huyo kauliza kwamba mimi niko sawa.
Okay, Jeff.
Sasa wale waliotengeneza shortlist
Tuulize na wale wako sawa.
Jeff.
wao na mimi nani yuko sawa kuliko mwenzie?
Kamanda Jeff. 2010 kwa nini Sneijder kuchukua?
Exactly. Kwa nini Sneijder akuchukua akachukua Messi?
Nafikiri huo ni mjadala mwingine ambao pia tutaanza. Asante sana Lamek Mwasongwe, Harun Salim, Lucas Ngwas, Saidi Mohamed, Mbega Masaka, Peter Seleman, Saidi, Five Star Entertainment, Ali Sunday, Juma Hakizimana, Jefferson Peter, Urafiki Hardware, lakini pia nikushukuru Samuel Paul, Sadik Abdi, Paul Patrick na wengine. Jeshi ni kubwa sana katika live yetu pale YouTube. Ukiandika tu Crown Media utakuwa umetupata vizuri sana. Alfajiri ya leo Unajua Geoffrey, kulikuwa kuna kitu ambacho kimetokea alfajiri ya leo. Mimi nimeshtuka mapema sana kuangalia Copa America, lakini imebidi nivumilie mpaka saa 10 na dakika 15 alfajiri. Kwa maana kwamba lisali 1 na dakika 15, kwa sababu mechi ilipaswa ianze saa 9, lakini kutokana na mashabiki wa Colombia kuleta fujo na kutaka kuingia uwanjani pasi na tiketi, mechi ikasogezwa kwa muda kidogo
Ikapelekwa mpaka saa 9:30.
mpaka saa 9:30, tena ikaja ikasogezwa mpaka saa 10 kamili.
Ikapelekwa mpaka dakika 45 hadi kamili, hadi na robo.
Umeona? We. Yaani kiufupi kwa wale ambao wafuatilii michuano ya Copa America leo alfajiri wamepata bahati ya kushuhudia Copa America saa 12. Kwa sababu mechi ilipaswa iishe saa 11. Sasa matukio kama haya yamesababisha bana, watu wengi wanasema Marekani haipaswi kuandaa michuano mikubwa ya World Cup. Na hawa tukumbuke 2026 wao Canada na Mexico watakuwa wanaandaa michuano ya kombe la dunia. Je, matukio kama haya namna gani yanaweza akachafua CV ya taifa?
Yeah, of course, yana kikawaida inatakiwa kuwa hivyo. Lakini yani inatakiwa kwamba kwa sababu ya tukio kama hilo Marekani labda waanze kujadiliwa kwamba je, wataweza kuwa host, lakini haitokuwa hivyo kwa sababu tayari FIFA wameshaamua, na nadhani cha msingi ni kwamba watachukua tu ile tahadhari kwamba kuhakikisha kwamba matukio kama hayo yasiwepo.
Inatakiwa kuwa hivi kivipi?
Yani hii Copa America itumike kama ni litmus test tuseme, ama pilot project ya jinsi ambavyo World Cup inaweza kuwa. Na nadhani hatuna shaka yoyote juu ya uwezo wa Marekani kuhost tukio. Tumewahi kuona World Cup mwaka 94, tumewahi kuona Olympics mwaka 96 Atlanta. Nadhani tumewahi kuona Olympics za majuzi hapa zilifanyika mji gani? Oregon nadhani kule.
Yeah.
Kwa hiyo Wamarekani wana experience ya kuandaa matukio. Make no mistake. Inawezekana hiyo incidents ni ya kuitenga, kuiisolate na kuiacha peke yake, lakini haimaanishi kwamba kutakuwa na dosari yoyote kwenye World Cup. Nadhani that's a done deal na World Cup itakuwepo kama ilivyo.
Hakuna tatizo.
Tutakuwepo pia kule.
Tutakuwepo, yeah, inshallah we'll be there.
Mungu akitupa uhai. Yeah, tutakuwepo.
Tutakuwa pale.
Yeah.
Lakini Hans, tuzungumzie performance ya siku ya leo. Argentina wamepata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Colombia. Colombia ilikuwa na game nzuri sana, lakini Lautaro Martinez anakuja anaweka kamba, mwisho wa siku wanapata ushindi. Watu wanasema Lautaro na yeye anapaswa kuwepo kwenye listi ya watu wanagombea tuzo ya Ballon d'Or kwa sababu kachukua Scudetto tena akiwa top scorer, lakini pia vile vile ni top scorer michuano Copa America na bingwa vile vile.
Nakubaliana nao 100%. He had a very good season, amekuwa unstoppable, anafunga magoli for fun. Ni moja kati ya hao namba 9 ambao wamefanya kazi kubwa sana. Yeye na Marcus Thuram kwenye club level wameperform katika level ya juu, consistency.
Yeah.
Nadhani angefunga magoli mengi zaidi, lakini zile mechi tatu za mwisho ni kama mwalimu aliamua kumpumzisha. Kwa sababu tayari Inter walikuwa wana ubingwa, kwa hiyo ni kama alikuwa anatunza energy kwa ajili ya Copa America. And then tazama michuano yenyewe ya Copa America, tunazungumza ni mechi 6 ambazo Mwamba amefunga mabao 5.
Yeah.
You see, mabao 5.
Yuko kwenye moto mkali sana.
Na Scaloni si aina ya walimu ambao walikuwa wanamwamini Lautaro Martinez. Hata World Cup iliyopita ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatoka benchi. Yaani si hakuwa regular starter kwenye kikosi chake. Lakini this time amemwamini na jamaa analipa. Kwa ambao hawajawahi kufuatilia hichi kitu, wanasayansi walifanya uchunguzi wakaona uwezo wa mwanadamu wa kawaida, uwezo wake wa kufikiria unaenda mpaka asilimia 75, 70 mpaka 75, lakini Lautaro Martinez anakwenda mpaka 92 IQ yake.
Acha bwana.
Nakwambia hiyo fuatilia.
Lautaro Martinez kutokana yani ni ya kwenye mpira wa miguu au kwenye maisha tu ya kawaida.
Ndio IQ yake, yani ubongo wake, ubongo wake unafanya kazi sana. Yani tuseme sijui ni genius, sijui kama nitakuwa niko sahihi ni
Okay. Uko sahihi kwa sababu hadi Snoop Dogg mwenyewe yupo huko pia vile.
ya 92 Lautaro Martinez. Kwa hiyo kuna kitu cha tofauti ambacho anacho ambacho sisi wanadamu wa kawaida maybe hatuna hicho kitu. Kwa hiyo inamuongezea kwenye kufanya movements zake, timing yake, uwezo wake wa kushoot. That's why kijana anafanikiwa, anafunga magoli.
Yeah, mimi nimpongeze sana kwa sababu kombe la dunia la 2022 hakuwa kwenye ule ubora Julian Alvarez alichukua fame yake, lakini naona amerudi na anafanya kitu kizuri sana, na hii ni funzo kubwa sana kwa sisi vijana na binadamu wa kawaida. Bana, jana kwenye tennis kule Wimbledon nchini Uingereza ni kwamba Carlos Alcaraz, kijana wa Kihispaniola, shabiki wa Real Madrid, alimtundika vibaya mno Novak Djokovic kwenye michuano ya Wimbledon Open, na Alcaraz alishinda kwa seti 6-2, 6-2, 7-6. Sasa hivi Alcaraz ni mshindi mara 4 wa taji la Grand Slam na anaungana na Roger Federer kama wanaume pekee kushinda fainali zao 4 za kwanza za Grand Slam. Kwa ushindi huu Alcaraz amekuwa mchezaji wa 6 tu kushinda mataji ya wanaume huko Roland Garros na Wimbledon mwaka huo huo. Roland Garros ni kukumbusha ni kwamba ni French Open.
Labda ambacho
Tunaelekea kumaliza lakini.
ya unajua historia aliyoiweka Carlos Alcaraz ni kwamba yeye katika umri huu wa miaka 21 anashinda Grand Slam ya 4.
Yes.
Hii ni haraka zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Novak Djokovic, Roger Federer pamoja na Rafael Nadal. Ukiangalia Roger Federer alishinda ile major title ya 4 akiwa na umri wa miaka 23, Nadal miaka 22, Djokovic miaka 24, na yeye Carlos Alcaraz anafanya hivyo akiwa na miaka 21.
Akiwa na miaka 21.
Na zaidi ya hapo Roger Federer ndio mtu pekee kati ya wale big 3 ambaye alikuwa na Grand Slam record ya 4-0, yani amecheza fainali 4 na akashinda zote akiwa na umri wa miaka 23. Sasa
Yaani zile zote za mwanzoni zote kashinda.
Carlos Alcaraz yeye amefanya hivyo akiwa na umri wa miaka 21. Yeah, kwa hivyo unaweza kuona ni rekodi aliyoiweka, lakini mtu akisikia tu hivi kwamba Carlos Alcaraz ameshinda anaweza asielewe alifanya hivyo katika njia ambayo inashangaza. Ndani ya dakika 69 tu anamfunga Novak Djokovic. Tena amemfunga kiwepesi sana, kushinda sijui kwa 3-1 ama 3-2, alimpiga seti zote tatu kavu.
Da, bana, hatari sana.
Of course watu wa Novak wanajitetea kwamba alikuwa na injury and what not. Sasa sielewi wangesema nini kama angeshinda, lakini at the end of the day Carlos Alcaraz anaonekana kwamba ndio mtu ambaye anatishia ufalme ule wa hawa wakubwa.
Kama angeshinda vile vile. Sawa, mimi naitwa Rich Kiza, Mr. Body Fains. Nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, lakini pia mpate Geoff Lea kwa jina la Geoff underscore Lea. Lakini wakati huo Hans Rafael 14 Instagram utampata vizuri, lakini pia wakati huo Juma Ayo na Mkali wa Dimba wapate hivyo hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Sisi tunajulikana kwa jina la Crown FM TZ pale Instagram, Crown TV TZ pale Instagram, Crown Media pale YouTube. Tupate popote pale duniani ukitufuatilia hivyo, lakini Radio Garden na Radio Box pia zitakusaidia kutupata matangazo yetu ya moja kwa moja. Lakini sasa hivi Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani wanatupata kupitia frequency za 92.1. Bana, sisi tukutakie mchana mwema. Tulikuambia jirani yako ni nani?
Bana, saa 6 kinawaka.
Kitawaka.